Bwana, usichanganye kabisa akili yangu. Mimi kwenye Kigoma naenda, utake usitake. Kwenye shughuli ya Ndasa hapa ilikuwa kimya kimya, lakini watu walinifuata. Ye, kwa nini na mimi siwafate? Wataka itokee shughuli mimi waniache. Naenda baba vizuri tu kwenye Kigoma, naenda kutimbulika.
Sawa. Mimi najua wewe unaweka kiburi kwa sababu unanichukulia mimi tena sio mumeo. Na yupo mwanaume mwingine ambaye wewe unamuita mumeo. Sasa wewe, mimi ninachokuelewesha, yaani kuwa makini na kiburi chako iko. Isije hizi mbinu ninazozitumia kwa watu nikazitumia kwako. Kuwa makini na hilo. Unanielewa? Unanielewa? Sasa wewe dawa yako iko jikoni.
Mimi najielewa na najiheshimu pia mume wangu. Na sijawahi hata siku moja kuvunjia heshima wewe. Eh? Wewe wacha mimi niende, alafu sasa usikie kwamba mkeo kafanya huko mambo ya ajabu mtaani. Mimi najielewa vizuri, wacha mimi niende bwana.
Sawa bwana. Wewe si umeamua kung'ang'ania? Wewe kama unaona inafaa kwenda wewe nenda. Eh? Kila la heri kwenye kwa Kingoma.
Sawa. Haya ndo maneno sasa. Ha! Bado mume wangu unaishi kwenye zama za ukoloni. Bwana, tukatimbwilike.
Mimi nafikiri niishie hapa mpenzi wangu, nikaendelea na majukumu mengine.
No baby, nisindikize hata paka pale.
Ah baby, mimi nimechoka bwana, nitakusindikiza mpaka wapi mpenzi wangu?
Kwa utaki?
Amna, baadaye nitakucheki tutabonga.
Okay, bye, nikukumbushe. So unajua kwamba kesho jambo langu. So utanitumia hela au utaniletea vitu?
My dear, mbona kama unakuwa uniamini? Wakati mimi nimekwambia majukumu yangu lazima niyatimize. Na ninapopanga majukumu yangu lazima niyatimize kama gentleman, unajua? Kwa hiyo sio na wasiwasi kwenye hilo. Kinachotakiwa wewe utimize yale ambayo uliyopanga, alafu na mimi nitatimiza kwa wakati wangu.
Sio kwamba sikuamini. Kwa upande wangu mimi nishatimiza kila kitu. Subiria wewe tu.
Sasa baby, labda nikuondoe hofu. Mimi nitaweka sawa na jambo, kila jambo litakaa sawa.
Sawa. Nakuamini kwamba jambo likifika kwako lipo mikono salama.
Sio mikono salama tu, bali ni salama kweli kweli. Eh? Bye baby.
Bye.
Mwenyezi Mungu, kama dai inavyolipuka kwenye huu moto, ndivyo moyo wa Maliki ukalipuke kwa kunifikiria, kwa kuniwaza. Mwenyezi Mungu, nirudishie Maliki, arudi tena kwangu mimi, anipende.
Nampenda sana. Mungu, naomba unisaidie. Maliki,
Maliki, Maliki, Maliki, Maliki,
Maliki, Maliki, Maliki, Maliki, Maliki, Maliki, Maliki, Maliki, Maliki, Maliki, Maliki, Maliki, Maliki, Maliki, Maliki, Maliki, Maliki, Maliki, Maliki, Maliki, Maliki, Maliki, Maliki, Maliki, Maliki. Mwenyezi Mungu, usinipite siku ya leo kama unavyowakumbuka wengine, na mimi usinipite Mungu. Angalia haja ya moyo wangu, nampenda sana Maliki.
Mimi najisikia vibaya sana kukuona katika hali hiyo. Mimi najua unaumia, najua unavyojisikia, kwa sababu najua unawapenda sana wazazi wako, hasa wakiwa kwenye furaha. Lakini nakuomba tutafute namna nyingine ya kumsaidia baba, lakini sio kama hivyo unavyokaa na kuwaza. Huna raha, huna amani. Mimi najisikia vibaya.
Inaniuma sana mke wangu. Yaani kuona ndoa ya wazazi wangu inakosa furaha, hili jambo linanisikitisha sana. Na sijui kwa nini baba akarejea huu mtindo wake. Alikuwa tayari ameshaacha, lakini sasa hivi tena amerejea kulewa.
Na kinachoniuma zaidi, anamkosesha mama yangu furaha muda wote. Kichwa changu muda wote kina mawazo. Nafikiria nini nifanye ili mradi kuiokoa ndoa ya baba yangu.
Yaani ukisikia mna shughuli kachelewa siku ya shughuli ndo leo. We Dakokwa. Dakokwa.
Wewe nini kuniita hivyo jamani?
Yaani muda wote basi tena ndo chooni chooni.
Aka shoga yangu ni mwanamkatego kabisa. So nafika huko kwenye shughuli za watu nianze kuazima vio shoga yangu. Hata nikitaka kupiga msamba nishindwe.
Ah, twende mlango ushafunga.
Njoo, nione hakuna kukaa pole pole.
Yaani
Yaani nataka niwafundishie, yaani nataka niwafunze midomo.
Sana
Mmoja mmoja nione show.
Pale tule kwa shoga yangu.
Mama wewe.
Unaniweza.
Nikuone.
Yaani pale watu chura.
Ndugu yangu, leo ndo ile siku yao husika. Na nimejaribu sana kumsii mke wangu, lakini imekuwa tu ni kama vile nampigia mbuzi gitaa.
Mpayu, eh? Kuna muda inabidi huruhusu kitu ambacho hukutaka kifanyike kifanyike, eh? Ili uweze kupata yale madhara yake. Naamini hapo sasa utakuwa na nguvu ya kukidhibiti kama kitakuja kutokea tena.
Sijakuelewa kaka. Ina maana nimruhusu aendelee kufanya ujinga wake?
Nisikilize bwana Mpayu. Kwani unafikiri mke wako wetu ndo ameenda katika hilo timbwili? Hata mke wangu mimi amekwenda katika hilo timbwili. Na nimejaribu kumkataza we, amegoma. Amekwenda huko huko. Sasa nimejifikiria nikaona mwili wake, kiuno chake. Kwa hiyo yeye hata kama akienda kikatika, mimi napata madhara gani?
Maliki mume wangu, kila ndoa ina kipindi chake cha mpito, na mimi naamini hili nalo litapita. Kama baba mwanzo aliacha, basi naamini ataacha tena. Cha msingi tuangalie namna nyingine ya kumsaidia, lakini sio wewe kuwa katika hali hiyo. Sasa ukiendelea katika hali hiyo, pombe atakunywa baba, kulewa utakuwa unalewa wewe. Mimi najisikia vibaya kukuona hivyo na kuomba tena mume wangu.
Sawa, mimi nimekuelewa mke wangu. Pia shukrani kwa ushauri wako. Acha tuone nini tufanye ili tuokoe ndoa ya wazazi wetu.
Mimi sipendi unavyokuwa hivyo, najisikia vibaya.
Usijali.
Nikwambie kitu.
Asante.
Kaka, ni bora akatike kuliko kucheza chura. Hiyo ni hatari kaka.
Mbona mimi sioni hatari yake? Eh? Sasa yeye akicheza chura, wewe inakuathiri nini? Chura ni yake, mwache acheze.
Kaka, kuna wazee wa kuwashumu, hawachelewi kuvutika, na wakivutika wanamchukua mke wako.
Enyi kizazi cha Pita Usemwe, yuwapi mani zenu? Niguseni mnipapase kwamba ni Manamba mwenyewe. Kwa nini mnatembea kwa haraka haraka hali ya kuwa nyinyi mmeumbwa kwa kutembea taratibu? Na kwa jinsi ninavyowaona mmevaa vijora, chini mpo pekupeku. Vipi huko mnapokwenda, kulikoni?
Hey. We kaka Fiatu eh? Yaani unajifanya kabisa wewe mkaka hujui kinachoendelea katika mtaa huu wa Pita Usemwe, si ndivyo? Sasa nikuhabarishe tu. Leo Pita Usemwe tuna jambo letu. Habari ndio hiyo. Aya, una kingine?
Hem, kwanza subiri. Unaye katokea wapi?
Mimi natokea Galilaya, mtaa wa Pita Usemwe.
Sasa basi, kama umetokea Galilaya, mtaa wa Pita Usemwe, siku zote asiyejua maana huwa haambiwagi maana. Na hapa kama vile unatuchelewesha tu kwenye jambo letu.
Babwe, we si mbea. Kama unataka umbea, fata nyuki ule asali.
Habari ndio hiyo.
Kwi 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 kwi. Shuga sukari. We zombi we na masimba na masimba Dangote. Hawa watakuwa hawa kuna jambo.
Mimi naona ni bora afanye vyote kuliko kucheza chura. Mimi ni mdhaifu sana kaka wa chura.
Wewe unaonekana mke wako wewe umempenda akicheza chura. Na ndio maana unaona kama akienda kucheza chura kuna wanaume wenzio atamchukua kama wewe ulivyokuwa awali, si ndio?
Kweli kaka. Mimi ni mdhaifu sana nikiona chura.